Ili jambo ameliweka wazi, kisha akasema hivi: idhan, tumia akili. Ikiwa ana mshirika na kuna Mungu mwingine asiyekuwa yeye ambaye ameumba pamoja na yeye, ingelikuwa ni hivyo basi kila Mungu angechukua alivyoviumba akasema mimi hivi mvyangu, na yule mwingine akasema na hivi mvyangu, akakaa na vyake mwenyewe sababu ndiye aliyeviumba. Kadhalika ikiwa wako miungu wengi, basi baadhi yao wangewashinda wengine, kila mmoja angetaka kuwa yeye ndiye mtawala. Kwa mara usiku kushageuza mchana, mvua, joto, baridi, jua, washindana mpaka atakayeshinda ndio atapeleka ulimwengu, yule atakayeshinda ndio apeleke ulimwengu. Wangelikuwa waminyana, nani atakayekuwa yeye ndiye mtawala? Subhanallahi amma yasifun. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na kuepukana na sifa hizo wanazomsifu nazo washirikina, kuwa eti yeye ana mshirika. Hana mshirika naye. Ili jambo Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika nalo.